Sijui kama kila kitu ndio basi tena kwa upande wa Ray na Fayvanny, I don't know. Wakati tunasubiri wao waje kuconfirm, yani kwa maana ya Rayvanny mwenyewe. Kuna huu ujumbe hapa ambao ameuandika Rayvanny kutoka kwenye Instagram account ya kwake. Huu ujumbe unahusisha kila kitu kufikia mwisho, akieleza mambo mengi kwamba amepitia mengi na nini, lakini anasema mwenyewe hatimaye wamefikia mwisho. Sasa sitozungumza sana zaidi ya kupita na huu ujumbe kutoka kwa Rayvanny mwenyewe, kwa kuwa ameuandika kupitia kwenye Instagram akaunti ya kwake. Hatutaruhusiwa kujiongeza, manake wabongo na sisi tujambo, japo tunaamini huenda huu ujumbe ni moja kwa moja kwenda kwa Fayma ambaye ni mwanamke wake, manake tunatamani kusema mkewe, ila mambo yamekuwa magumu kidogo. Kuna watu wengi wanaamini tu kwamba Ray hawezi kuishi na Fayvanny, yani hata kama wanaweza kuishi sio kivile, yani wataishi hivi hivi, lakini swala la ndoa sio kinyonge. Na leo Rayvanny amekuja na huu ujumbe, so maybe inaweza kuthibitisha kile ambacho alikizungumza Juma Lokole, na aliahidi pia. Hiyo ahadi ya Juma Lokole bado imenikaa kwenye damu. Jamaa alisema kama Rayvanny atamuoa Fayma, basi yeye yupo tayari kuacha kazi pale Wasafi. Wakati huu ambao Tanzania watu wanatafuta ajira hata ya shilingi buku, lakini yeye bana ametangaza pia kuacha kazi pale Wasafi. Kuna ahadi nyingine zinahitaji moyo of course, au vipi bwana? Asa ni sikupotezea muda wako, tuzame moja kwa moja kwenye Instagram ya Rayvanny, anatumia Rayvanny Official, na ukienda kwenye account ya mkewe anatumia Fayvanny. Fayvanny hajawahi kubadilisha ile maelezo kuhusu yeye, yanamtambua kama nani kwa namna yoyote ile, hajawahi kubadilisha hayo maelezo. Yeye amekuwa akijiita hivyo Fayvanny muda wote, hata alipokuwa ameachana na Ray na Ray alikuwa na Paula, bado yeye alikuwa akijiita Fayvanny, kwa maana Vanny Boy ndo mwanaume wake bana, lakini sio wa kwanza kama watu wasemavyo. Basi mimi nikupeleke kwenye Instagram account ya Rayvanny. Sio poa kabisa. Basi Rayvanny leo kwenye Instagram account ya kwake ametuacha na ujumbe unasomeka hivi. Anasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Siamini kama huu ni mwisho, ila naziona dakika za mwisho. Tulianza pamoja, tulifurahi pamoja, tulishinda sana, ila acha tumalize dakika za mwisho pamoja. Anasema kesho. Kwa kawaida mbongo ukimpa nafasi ya kuwaza anachowaza hapa, hutapata wazo jingine tofauti na huu ujumbe kwamba unamwendea Fayma moja kwa moja. Lakini tukirudi kwenye nadharia ya muziki na namna ambavyo siku hizi bana bongo trending zimekuwa nyingi, haturuhusiwi moja kwa moja kusema Ray kamtumia Fei ujumbe huu, kwa sababu pale kwa Fei hajashare chochote, kwa maana ya huu ujumbe ambao ameandika Rayvanny, maybe kumblog ama kumunfollow, bado vitu vipo vile vile, hajachange hata jina ambalo analitumia as Fayvanny kupitia Instagram. Unaruhusiwa pia kunipa mawazo yako, kile ambacho unahisi wewe ni sahihi, na mimi binamu yako Miwa kuitwa Samba nitakuwa na ufanyia kazi. Kumekuwa na story nyingi tu, watu wakiomba Ray ajitahidi kumwoa Fayvanny. Wengine wanasema huyu mwanaitwa anamtia aibu sana Fei kwa sababu uchumba umechukua miaka mingi ise. Nafikiri nimesahau sasa hivi, ila nimewahi kuzungumza pia kwamba kama kuna uchumba wa celebrities umewahi kuchukua muda mrefu Bongo, basi Ray na Fayma huenda wamechukua muda mrefu sana. Lakini nafikiri ni Haika pia na Ray na Vikenzo. Wale wanetu ni kama walishafunga ndoa, ila hawakutaka tu kuweka public, maana nazo ndoa ukitangaza tu oi noma. Na ni mfano bora pia wa kuigwa, moja kati ya mifano bora ya kuiga hapa Bongo ya couples, basi ile ni kioo cha jamii. Jamaa wako na quarrels, wanagombana, lakini vitu huwa zinaishia ndani, sio watu wa kuweka vitu public, si ndio? Nafikiri umekuwa unaliona hilo. So Rayvanny leo ametuacha na ujumbe huu. Kwa mawazo yako, unafikiri Rayvanny ameamua kuachana na Fayvanny ama tusubiri tamko kuu mpaka awe mwazi? As you know, kibongobongo tunazungushana sana bana. Watu wengi wanaamini ni mwisho wake yeye na Fei, lakini Mama Jaydan mwenyewe hajazungumza chochote, so acha mimi na wewe tuchukue kimya. Ingekuwa mambo ya misiba tungesema moment of silence, tusubiri kidogo, lakini kwa sababu ni hizi mitikasi bana, tutulizane tu, tuendelee na mbanga zetu. Kutokea hapo Chemba, Mwenye na sign out mida hii hapa, nitarudi after few minutes na tutakuwa na jambo na wewe. Nafikiri si jambo la kulikosa. Endelea kuenjoy kutokea hapa hapa Hot Chamber. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie.